Rafiki yangu Kibona, leo nimeuamini ule msemo ambao wanasema kuwa uyaone. Nilizani magorofa, lakini sicho ambacho nilikuwa nakifikiria. Shemeji yako ananichanganya sana, kwa sababu sijajua amepata wapi thubutu na kuleta zawadi ndani ambazo mimi sijawahi kuzinunua, tena ni za gharama.
Ushawahi kumuuliza?
Sijamuuliza kwa sababu nimeamka asubuhi leo wakati natafuta kiatu niendelee na mishemishe zangu, nikakutana na zawadi, nimekutana na viatu, nimekutana na nguo nzuri, tena ni za gharama, kiasi kwamba ni amenivuruga mfumo mzima wa akili.
Ndugu yangu, mimi ambacho naweza kusema kwako au kukushauri kama ndugu yangu, kwanza kabisa unahitaji uwe mvumilivu katika hili. Najua changamoto ambayo unaipitia kwa sasa, ila jitahidi sana kwa mvumilivu, kwa sababu haya ndio maisha. Kaa naye, zungumza naye, kama kuna ukweli wowote anaweza akakwambia kwamba vitu amepata wapi. Sawa ndugu yangu,
Mimi nimekuelewa, nitalifanyia kazi tena, natumaini kesho kutwa tu jibu nitakupa.
itakuwa ni vizuri ndugu yangu.
Haina noma.
Mimi sipendi kwanza nikuona ukiwa mnyonge, kwa sababu unajua tena nishakuzoea mtu wa changamfu muda wote.
Yeah.
Kwa hiyo jitahidi, fanya kama nilivyokuambia ndugu yangu.
Haina shida, hilo mimi nitalifanyia kazi.
Basi haina noma, mimi naamini hilo litakuwa limeisha.
Poa.